Ni kitambo sasa tangu Ray C aondoke hapa nchini Tanzania na kwenda nchi za nje ambako anakula flight baada ya flight. Hivi karibuni tu alikuwa huko Uingereza ambapo alikuwa pamoja na watu kama kina Rosa Ree, Aslay na wengine. Na sasa hivi kupitia Insta Stories inaonyesha hapa kwamba alikuwa anawasili Doha, bila shaka atakuwa Qatar. Lakini tangu kipindi hicho amekuwa ni mtu wa flight hapa na pale na hajarudi nchini kwa muda mrefu sana. Lakini kingine sasa ambacho pengine kinaweza kikawa ni miongoni mwa sababu kwa nini haji Tanzania ni hii picha ambayo ameweka ikimuonesha akiwa na jamaa wa kizungu ambaye hajasema ni nani, lakini kwa mujibu wa emoji moja aliyoiweka katika posti hii, emoji ya love, inadhihirisha ama inatuonesha kwamba pengine huyu anaweza akawa ndio mpenzi wake wa sasa. Mzungu mmoja hivyo makamo, mtu mzima fulani hivi, wamelala kitandani na Ray C, unaweza ukaona smile yake kwa mbali, anaonekana ameridhika sana. Na kiukweli kabisa ukimwangalia Ray C sasa hivi waweza kuona mabadiliko makubwa sana, ameridhika bila shaka, yuko vizuri hata financially, unajua flight baada ya flight, michongo baada ya michongo, basi naona mambo yanakwenda vizuri sana. Na hii inakuwa ni picha ya kwanza tangu muda mrefu sana ambapo Ray C anamuexpose yule ambaye tunaweza kuhisi kwamba ni mpenzi wake. Na wengi tunafahamu kwamba uhusiano pekee maarufu wa Ray C ambao wengi tunaofahamu ni ule aliokuwa na Lord Eyez, au sio? Lakini baada ya hapo ni ngumu sana kuweza kutrace kujua nani alikuwa boyfriend wake. Na uhusiano wake na Lord Eyez ulidumu sana. Yeye kipindi kile anahojiwa kwa mara ya kwanza akizungumza kuhusiana na uraibu wa dawa za kulevya, akisema kwamba ni Lord Eyez ndio ambaye alimuingiza, alimuintroduce katika matumizi haya ya dawa za kulevya. Lakini unaweza ukaona jinsi ambavyo, kwa sababu ukikumbuka hali aliyokuwa nao Ray C nyuma na sasa hivi ukimwangalia jinsi ambavyo alivyo happy, jinsi ambavyo amebadilika na anarudi yule Ray C yule ambaye tulikuwa tunamfahamu zamani, japokuwa kimuziki yupo kimya kiasi, lakini ni stories za kutia moyo kuona kwamba kumbe kuna second chance. Mtu yoyote ambaye ameathirika na dawa za kulevya anaweza aka bounce back na akaendelea kufanya kazi na maisha yakaendelea kama kawaida. Na hivi unavyoona tena tayari amekushaingia katika uhusiano, at least kwa kile ambacho amepost katika picha yake, kimeonyesha kwamba maisha yamerudi normal, maisha furaha na maisha ambayo kila mwanamke anayahitaji, kuwa na mtu ambaye anampenda. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na picha hii ya Ray C akiwa na huyu jamaa ambaye pengine ndio ametutambulisha kwa mara ya kwanza kwamba huyu ndio mpenzi wake? Hebu tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.